Rahmani Rahim. Tunaendelea na kitabu chetu Risalatul Muawana, tuko ukurasa wa 7 kwa wenye vitabu ambao leo ni siku ya Jumapili sawa sawa na Julai 12 ambao ni sawa na Dhulqada mwezi 20. Tunaendelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammad salatan tukhrijni biha min dhulumatil wahm wa tukrimni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhim innaka ta'lam wa la na'lam wa anta al-alamul ghuyub. Nawaitu ta'aluma wa ta'limi wa tadhakura wa tadhkiri wa nafwa wal intifa' wa ufawidha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawasal barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabi ajma'in. Wa natawasal barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafa'ana Allahu bihi amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa'lam, hapo nafikiri jua anna manidaa, kwamba mwenye kudai ana lahu sariratun amira, ana moyo wenye kuamirika, ana moyo ulioamirika, uko sawasawa, uko vizuri. Wala mjua anna manidaa, kwamba mwenye kudai anna lahu sariratun amira, kwamba yeye ana moyo ulioamirika. Wakana kad kharaba ala niyatahu, na ikawa tayari ashaivunja dhahiri yake, maana si hana wasiwasi, moyo wake ni mzuri, mi mtu mwema, katulia mwenyewe, umeelewa? Wakana kad kharaba, na akawa tayari ameshaivunja ala niyatahu, dhahiri yake, bitariki taati dhahira, kwa kuziacha twaa za dhahiri, mwenyewe akijiamini kwa moyo wake ni nini, ni mzuri, sawa. Fahuwa muddai, huwa ajijue ni mzushi, kadhabu, murongo mno, subhanallah. Fahuwa muddai, huo ni mzushi, kadhabu, tena mzushi mno, kadhabu, mrongo mno, sawa. Waman ijtahada fi islahi alaniyatahu, na ule ambaye atajitahidi, pameleka nafikiri hapo Waman ijtahada, na mwenye kujitahidi, fi islahi alaniyatahu, katika kuitengeneza dhahiri yake, bitahsini ziyihi, kwa kufanya vizuri vivazi vyake, kanzu zimenyoka, wa hayatihi, na pambo lake, maelewa vizuri, akitokea kule subhanallah, joho jeupe, kanzu nyeupe, watakiwimi lisanihi, na kuunoa ulimi wake, akisema maneno fasaha matamu, wawazini harakatihi, na haraka zake pia, matukutiko yake alimelo pia kayapima, fi kuudihi wa kiamihi, katika kukaa kwake na kusimama kwake, ndio ovyo ovyo tu, akikaa kwa utaratibu amemakinika kabisa hivi, umeelewa? Akisimama taratibu, enda vizuri hivi, mwanaelewa. Lakini wako watu namna hiyo, subhanallah, waangaleni mtaona. Waman ijtahada, na mwenye kujitahidi, fi islahi alaniyatahu, katika kuitengeneza dhahiri yake, bitahsini ziyihi, kwa kufanya vizuri vipambo vyake anavyovaa, kanzu zake, wa hayatihi, na mapambo yake, picha yake alivyo, hai ni ile tisho lake lilivyo, akitokezea kule hakuna shehe kama yeye, ana tasbihi ya ghali nzuri inameleteka, sio mchezo, sawa. Watakiwimi lisanihi, na kuunoa ulimi wake, maneno yake fasaha mazuri, yametulizana, yamepangika. Wawazini harakatihi, na kupima haraka zake, matukutiko yake akitembea pia ana vipimo zile hatua, hendi ovyo ovyo. Fi kuudihi, katika kukaa kwake, wa qiyamihi, na kusimama kwake, wa mashiihi, na kutembea kwake. Mwanaelewa vizuri Kwa amejitahidi kutengeneza nini dhahiri yake, lakini wataraka batinahu, akiacha batini yake mashuhunan, imejazwa bikhabaithil akhlaki wa radhaili tibai Akaacha wataraka batinahu, akayacha batini yake mashuhunan, imejazwa, imekusanyiwa bikhabaithil akhlaki, tabia mbaya, hakuna fedhuli kama yeye, hakuna jeuri kama yeye, umeelewa? Waradhaili tibai, na tabia mbaya. Fahuwa min ahli tasannui wariya, huu ni katika watu wa kujifanya, tasanu kujifanya, waria na watu waria, hana maana yote. Almuradhaini, venye kuchukiwa, anil maula, na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa, huyo wa hivyo, min ahli tasannui, Ni katika watu wa kujifanya, wa kujitengeneza, waria na watu waria, almuradhaini, venye kuchukiwa, anil maula, na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa iyaka ya akhi, tahadhari weye e ndugu yangu. Fa iyaka ya akhi, tahadhari weye e ndugu yangu, antastura shay'an, kukistiri kitu, ukakificha kitu, lau dhahara linnasi, lau kitu hicho chawadhihirikia watu, kunta tastahi min dhuhurihi, itakuwa wewe unaona haya kudhihiri kwake kitu hicho, hayaan, kuona haya ambako yanshau, kutaanza kutazua, min khaufi listiqba, kutokana na hofu ya kukibihishwa, kubezwa. Mwanaelewa? Fa iyaka ya akhi, tahadhari ndugu yangu, antastura shay'a, kukificha kitu, una dhambi hiyo umeificha, lau dhahara linnasi lau yadhihirikia watu, watu waidhihirikia wakaiona, kunta tastahi, itakuwa wewe unaona haya, min dhuhurihi, kwa kudhihiri hilo jambo, hayaan, kuona haya ambako yanshau, kutaanza kutazuka, min khaufi listiqbahi, kutokana na hofu ya kukebeheshwa, ya kutiwa ila, ya kutahayarizwa. Mwanaelewa? Basi usilifanye jambo hilo. Kuona kwa mimi nikishikwa na msichana hapa Mapinduzi, na msichana hapa Mabawa, sijui Chonjo Baa, itakuwa ni aibu kwangu. Usiruse, usimfuate, ndio salama kwako. Mwanaelewa? Lakini kala baadhu al-arifin, wamesema baadhi ya wanazuoni al-arifin, akisema arif, wenye kumjua Mungu. Kala baadhu al-arifin, wamesema baadhi ya wenye kumjua Mungu, la yakunu sufi, hawi sufiyu, sufiyan, hawi ni sufia, hata yakunu, mpaka anakuwa, bihaithu, kwa sifa, la utifa bijamii ma fi batinihi, lau pazungushwa, la utifa, lau pazungushwa, bijamii ma fi batinihi, pamoja na yote ambayo yako ndani yake, yako kwenye batini yake, yako moyoni kwake, yazungushwa kwenye sahani hivi, ala tibakin fi suki, juu ya vidato au juu ya sahani sokoni, mastahaya min dhuhuri shay'in minhu, asingeliona haya kudhihiri kitu chochote katika vitu vyake vya batini, maana ni vitu vizuri, huoni haya. Mwanaelewa? Kala baadhu al-arifin, wamesema baadhi ya wanawazuoni wenye kumjua Mungu, al-arifina billah, Allahumma jalna minhum waadina sublahum ya ilahi ya karim watawafana ala millatihim ya rabbal alamin. La yakunu sufiyu, hawi sufiyu, sufiyan ni sufii, hata yakunu bihaithu, mpaka atakuwa kwa sifa, la utifa, la upazungushwa, bijamiima, kwa mambo yote ambayo fi batinihi, yako ndani yake huko moyoni, pazungushwa ala tibakin, juu ya sahani, tibaki kwa tafsiri sahani, au juu ya ngazi, umewekwa juu ya hivyo vidato hivyo, ala suki, sokoni. Umeelewa? Mastahaya, asingeliona haya bwana mkubwa huyo, min dhuhuri shay'in minhu, kudhihiri kitu chochote katika hivyo. Mwanaelewa vizuri? Huyo ndio sufi. Allahumma jalna minhum. Fa ila mtakidiri, endapo itakuwa hauwezi, antajala sarirataka khaira min alaniyatika, kuifanya siri yako, moyo wako ni mzuri kuliko dhahiri yako, sawa. Fala akalla, basi hapana daraja ya chini. Fala aqalla, hakuna uchache, hakuna daraja ya chini, mi antusawia, kuliko kuvilinganisha sawa, bainahuma, kati yao. Hebu jitahidi basi kati ya siri maelezo na dhahiri vilingane sawa, basi kati ya ubaya na uzuri ulingane sawa. Mbona umefidikia kwenye huu ubaya tu? Ndio ile tunaosema inna swalata tanha anil fahshai wal munkari, swala inakataza maovu na mabaya. Sasa ingelikuwa wanadamu twenda vijiweni vile vile na twasali vile vile, baada ya muda ingekuwa watu wote ni mawalii, wote ni wachaji Mungu wa kikweli. Lakini mtu kabakia kwenye lile baya tu, lile zuri hafanyi, itakuwaje? Utabadilika vipi? Utaongokaje? Mwanaelewa? Lakini tufanyeni hayo mabaya ambayo hatuwezi acha, lakini na mazuri tufanyeni, alafu tuone mizani ya Mwenyezi Mungu. Inshallah, kwa baraka ya khairati, kwa rehema zake Mungu, tutatoka kule kubaya, tutakuwa ni watu wazuri moja kwa moja inshallah, tutakuwa safi sufi. Sema fa ila mtakidir, endapo hauwezi bahati mbaya, antajala sarirataka khaira, Kufanya moyo wako au siri yako ni nzuri, min alaniyatika, kuliko dhahiri yako. Fala akalla, basi hapana uchache, mi antusawiya bainahuma, na kulinganisha kati ya vitu viwili hivyo. Fakunu imtithalu laka liamrillahi, itakuwa kufuata kwako wewe maamrisho ya Mungu, wajitinabika, umeelewa? Vile vile wajitinabaka, na kujiepusha kwako linahihi, na makatazo yake Mungu, wataadhimaka, na kuadhimisha kwako lihurumatihi, hishma yake, sawa, wa musarataka, na kupiga mieleka kwako au na kufanya haraka kwako, fi maridhatihi, katika kumridhisha Mungu, fil khala, katika faraha, walmala, na katika makundi, itakuwa ala hadi sawa, juu ya mpaka wa sawa sawa. Fanya hivyo basi. Fayakunu mtithaluka, itakuwa kufuata amri kwako, kumekurufaisha. Fayakunu mtithaluka, kutakuwa kufuata kwako amri, li amri la, kufuata amri za Mungu, wajitinabuka, rufaisha, na kujiepusha kwako linaihi, na makatazo ya Mungu, wataadhimuka, na kuadhimisha kwako, kuadhimisha nini? Lihurumati, hishma ya Mungu, sawa. Wa musaratuka, na kufanya haraka kwako wewe, fi maridhati, katika kutafuta radhi zake Mungu, fil khala, katika faraha, walmala, na katika makundi, itakuwa ala hadi sawa, ni juu ya mpaka wa sawa sawa. Bora ufike daraja hii angalau. Wa hadhihi awwalu kadami, na huu ndio unyawe wa kwanza. Wa hadhihi awwalu kadami, ndio unyawe wa kwanza, yadhauha alabdu, anauweka mja, fi tariki almaarifati alkhaswa, katika njia ya kumjua Mungu kuliko maalumu. Fa'lam dhalika, lijue hilo. Wabillahi tawfiqi, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwafikisha vilivyo ndivyo. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishe, tutengeneze nini siri zetu na dhahiri zetu. Na wenye kushindwa basi waeke sawa sawa kati ya dhahir na siri. Sawa. Tunakwenda tunaanza fasulu mpya. Hii ni fasulu katika kuamirisha mida, nyakati hizi. Nyakati tusizitumie ovyo ndugu zangu, kusengenya na kusema maneno ajabu ajabu. Sawa. Faslun, hii ni faslu. Wa alaika, jilazimishe ndugu yangu, biimarati auqataka, kuamiri nyakati zako. Wa alaika, jilazimishe ndugu yangu, biimarati aukataka, kuamirisha nyakati zako, biwadhaifi libadati, na nyiradi au na kazi za ibada. Biwadhaifi libadati, na kazi au ibada. Maelezo nini? Nyiradi za ibada. Wadhaifi ni kazi ama zile nyiradi. Hata la tamura saatun, mpaka kisikupitie wewe kitambo, min laili au nahari, cha usiku au cha mchana, illa watakunu laka, ila uwe una wewe wadhifatun min alkhairi. Una wadhifa, una nyuradi, una kazi katika khairi, min aladati, katika mambo ya ibada. Sawa, min alkhairati, katika khairi. Sawa jamani. Hata la tamuru saatun, mpaka kisikupitie wewe kipindi kitambo, min laili, ni cha usiku au nahari au cha mchana, illa isipokuwa watakuna laka wadhifatun, uwe una wewe kazi, una nyuradi, min alkhairi, katika khairi. Fatastaharikuha fiha, utamaliza uradi huo, utaimaliza ibada hiyo, fiha, katika wakati huo, bidhalika, ukikamatana na hiyo ibada. Fabidhalika, sawa, fabidhalika, kwa kwenda hivyo, kwa kudumu hivyo, tadhharu barakatul awqati, zitakudhihirikia wewe baraka za nyakati. Fabidhalika, utakapodumu na mwenendo huo, tadhharu barakatul awqati, zitakudhihirikia wewe baraka za nyakati. Watasulu faidatul umri, na utaipata faida ya umri. Watahsulu, utaipata faidatul umri, faida ya umri, nasibisho faida ya mafuli. Kama utairufaisha itakupata sasa. Watasulu faidatul umri, itakupata, lakini ndio kunasibisha nzuri. Watasulu, utaipata faidatul umri, faida ya umri. Wayadumu liqbal, na kutadumu kuelekea kwako, ala Allahi taala, kumwelekea Mwenyezi Mungu ala kwa ametukuka. Wayadumu liqbal, kutadumu kuelekea ala Allahi taala, kwa Mwenyezi Mungu ala kwa ametukuka. Inakuja maneno mengine. Pia wayambahi antajala, inatakikana uyajalie, uyafanye, lima tataatwahu, yale ambayo unayatenda, minal adati, katika ada, kal akili wa shurbi Wasai lilmaashi, na kuhangaikia maisha, uyajalie yana aukatan tahusuha, kuna nyakati maalumu zinahusiana na vitu vile. Pia wayambahi, atakana antajala, ujalie lima tataatwahu, yale ambao utatenda, minal adati, miongoni mwa ada, umeelewa? Minal adati, miongoni mwa ada, sawa. Oh. Muhammad, tuwafanyaje? Wayambaghi antajala, inatakikana kuyafanya, kuyajalia, lima tataatwahu, yale ambao unatenda, minal adati, katika ada, uyajalie nini? Kal akili wa shurbi, kama vile kula na kunywa, wasai lilmaashi, na kuhangaika kwa ajili ya maisha, uyajalie nini? Uyajalie aukatan, nyakati zake maalumu, tahusuha, utauhusu wakati huo kwa ajili ya mambo hayo. Una wakati wa kwenda kufanya kazi, una wakati wa kutafuta chakula, una wakati wa kula pia, sio kula kwa ajili ya wakati wote tu. Waalam, jua annahu, kwa mambo alivyo, la yastaqimu, halingani mwanadamu, anyooki mwanadamu, ma ihmali halu, pamoja na kupuuza hali hata siku moja. Waalam, jua annahu, kwa mambo alivyo, la yastaqimu, hanyooki mwanadamu, haendi sawasawa mwanadamu, ma ihmali halu, pamoja na kupuuzika hali, hali yake ya kipuuzi alafu anyoke, hakuna. Wala yasluhu, wala mtu hawezi kuwa mwema, maal ighfali amru, pamoja na nini? Kuafilika jambo, yani jambo ameghafilika nalo, hilo jambo limeghafilika kwake, manaelewa. Lakini wala asluhu, atengamai mtu, hawi mtu mzuri, maal ighfali, pamoja na kuafilika amru, hilo jambo la dini. Qala Hujjatul Islam, amesema Hujjatul Islam Imam Ghazali, yambaghi, inatakikana kwa mwanadamu, antuwazia, ugawanye, aukataka, wakati wako. Yambaghi, yatakikana, umesoma kwenye bidaa ibara hii, antuwazia, ugawe, aukataka, wakati wako, waturatiba auradaka, na uzipange nyiradi zako, watuayina, na uainishe, likulli waktin shughula la tataadahu, uainishe kila wakati una shughuli yake hiyo, una ibada yake hiyo, la tataadahu, hauipetuki hiyo. Mwanaelewa? Lakini yambaghi, inatakana antuwazia aukataka, uzigawanye nyakati zako, waturatiba auradaka, na uzipangilie nyiradi zako, watuayina, uainishe, likuli wakati shughula, kuwa una kila wakati shughuli yake, la tataadau, hauipetuki shughuli hiyo, hata kama nkucheza na wanao. Wala tuathira fihi siwahu, wala usitangulize, mela uzuri, ukatanguliza katika wakati huo siwao, kisichokuwa hicho ambacho umekipangia, umekiainishia wakati huo. Wakati huo ni wa darasa, ni darasa tu, itokee jambo bahati mbaya tu, so kila saa wataka zile shughuli hasa zitokee ili usifundishe. Hapana, chunga muda wako ulioupanga. Wa ama naima man taraka nafsahu mahmala suda, yule ambaye ataiacha nafsi yake mahmalan, bure, suda ndo kwa maana bure, mahmalan hivi kwa upuzi puzi tu, suda ya bure, mwanaelewa? Akaiacha ihmala albahaim, kama vile kupuuza kwa wanyama, maana wanyama wajiendea tu. Yashtaghilu, nafsi yake inashughulika au anashughulika mwenyewe, fi kulli waktin, anashughulika katika kila wakati, bima tafaka, kwa chochote kilichoafiki, kaifa tafaka, namna gani kimeafiki. Kaja rafiki yako tu, watu ororo huyo wavaa kanzu huyo ororo, e bwana leo kuna mwalidi Pombwe, huyo Pombwe, e bwana tukazike pale, huyo endazika, e bwana kule kuna karamu, huyo, mwanaelewa. Lakini wa amma man taraka nafsahu mahmalan suda, na yule ambaye ataacha nafsi yake mahmalan, upuuzi, suda ni bure, ihmala albahaim, kupuuza kwa mnyama au anavyokwenda ovyo mnyama, yashtahilu, anajishughulisha, fi kulli wakti, katika wakati wowote, bimatafaka, chochote kitachoafiki, kaifatafaka, namna gani kitaafiki, umeelewa? Fatamdhi aktharu aukatihi dhai'a, utakwenda fatamdhi, utakwisha, aktharu aukatihi, sehemu kubwa ya wakati wake, dhaia, bure. Ndio pale bwana mchongo watu enda Syria, huyo naye Syria, mchongo Sauzi, watu Sauzi, mchongo Dubai, Dubai, waangalie una jambo gani, wenda fanyaje huko, kuna nini? Wa ukatuka umruka, na wakati wako ndio umri wako.
Wa umruka rasi malika, na umri wako ndio mtaji, ndio rasilimali. Wa aukatuka umruka, na wakati wako ndio umri wako. Wa umruka rasu malika, na umri wako ndio rasul mali. Wa alaihi, na juu ya huo umri ndio aslu tijaratika, ndio asili ya biashara yako yote. Wabihi, na kwa huo umri ndio usuluka ila naimi abadi fi jawari llahi taala. Wabihi, na kwa huo umri ndio usuluka, ndio kufika kwako, ila naimi abadi, kwenye neema ya umilele. Mwanaelewa? Fi jawari llah, katika ujirani wa Mwenyezi Mungu Taala alakuwa ametukuka. Fakulu nafasi, nenda mimi, kila upumzi, min anfasika, ni jamu nafasi, katika pumzi zako, jauharatun, ni lulu, ni madini, la qimata laha, haina thamani jauhari hiyo, madini hayo, lulu hiyo haina thamani ya nyakati. Wa idha fata, na pindi ukifutu wakati, fala auda lah, hauna kurudi wakati. Intaha, maneno ya mwanamme huyu yakakoma hapo. Twende. Wala yambaghi an tastarika jamia aukatika biwaridin wahidi, wala haitakikani kuumaliza wakati wako wote biwiridin wahidi, kwa uradi mmoja. Wala yambaghi, wala haitakikani ansastagharika, kuumaliza jamia aukatika, wakati wako wote biwiridin wahidi, kwa uradi mmoja. Wa in kana afdalul auradi, ijapokuwa ni bora ya uradi, mathalan kwa mfano fayafutuka, itakufutu bidhalika, kwa kufanya hivyo, barakati tidadi auradi, utaikosa wewe, itakufutu wewe baraka ya kuhisabika nyiradi, iwe na nyiradi nyingi. Ndio pale usomeshe mele uzuri, ulete adhkari zako, usome Qur'ani, umeelewa? Mwanaelewa? Lakini wala yambaghi an tastarika, wala taikani mwanadamu au kamaliza wewe mwanadamu jamia au kataka wakati wako wote biwirdin wahidi, aitakani ukamaliza kwa wiradi mmoja, sawa. Wa in kana afdalul auradi, ijapokuwa ni bora ya nyiradi zote, sawa. Fala yafutuka, kusikufutu wewe, usikose wewe bidhalika, kwa tabia hiyo ukakosa barakati tidadi auradi, baraka kuhisabika nyiradi. Ibada zikiwa nyingi pia kuna ubora wake. Watanakuli fiha, na kuguragura ukama. Ndio maana hata hizi darasa leo twasoma hapa, jioni twenda pale, asubuhi. Kuna siri kubwa, kuna faida kubwa. Ni mashahidi vyote hizi sehemu zitashuhudia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walisoma pale, walikuja hapa, mwanaelewa. Na pia ubadilishe baada hapo na tasbihi wamswalia Mtume. Baada ya muda ushike Qur'ani, unasoma Qur'ani. Baada ya muda una nafasi ya kukaa na familia yako pia kuikanya, kuielekeza, mwanaelewa. Lakini watanakuli, na kugura fiha, katika hizo ibada. Fa inna likulli wiridin atharan fil kalbi wa nuran wa madada, hakika ina kula wirdi, fa inna likulli wirdi, hakika una kila uradi, atharan, athari maalumu, fil kalbi, kuathiri katika moyo. Wa nura, na nura inanawirisha wiradi huo katika moyo wako, wa madada, na msaada na nguvu, wa makanata, na mahali, min Allah, vyote vitoka kwa Mwenyezi Mungu. Laisa li khairihi, hakuna uradi huo faida hiyo au nuru hiyo kwenye uradi mwingine. Kumswalia Mtume kuna nuru, kwenye Qur'ani hakuna, na kwenye Qur'ani kuna nuru, kwenye kumswalia Mtume hakuna. Kwenye kusomesha kuna nuru, kwenye kusoma hakuna. Kwenye kusoma kuna nuru, kwenye kusoma ndio vitu hivyo viko hivyo. Tumeelewana lakini Wa aidha, na vile vile twende, idha tanakalta minhu, utakapogura kutoka kwenye ibada fulani au uradi fulani, ila wiridin, ukienda kwenye uradi mwingine, aminta bidhalika, utasalimika na tabia hiyo, minasaama, na kukima, walkasal, na uvivu. Mara nyingi kila kitu kipya kinaleta uchangamfu, kila kitu kipya kinaleta nguvu nyingine, umeelewa? Sawa jamani, Asema wa aidha, na vile vile faida nyingine ya kufanya nyiradi nyingi, idha naqalta minhu, utakapogura, utakapoama kutoka hapo, ila wirdin, ukienda kwenye uradi wengine, aminta bidhalika, utasalimika kutokana na tabia hiyo, minasaama, na kukimwa, walkasal, na uvivu. Wa minadhajar, na kulalamika, walmalal, ndio kwa maana moja kukimwa pia kuchoka, walmalal, na kuchoka. Kala bin Ataillahi, amesema Muhammad bin Atwaillah Ashadhili, mwanachuoni Kishadhili, rahimahullahu taala, Mwenyezi Mungu amrehemu. Umeelewa? Twende. Asema kala taala lama alima alhaq, zamani alipojua Mwenyezi Mungu, Lamma alima lahaqu, zamani alipojua Mwenyezi Mungu, minka, kutoka kwako wewe mwanadamu, minka, umeelewa, kutoka kwako wewe mwanadamu, ujudul malal, alipojua kuna kupatikana malal, kuchoka, kukimwa. Lawana lakatwaati, amezifanya namna, lawana amezifanya rangi nyingi, uweze kutafsiri, umeelewa? Lakini lawana amezifanya namna nyingi, atwaati, kukufanya wewe twaa. Lama alima lahaku, zama alipojua Mwenyezi Mungu, minka, kutoka kwako wewe mwanadamu, ujudul malal, kupatikana kuchoka, kukimwa. Lawana laka, amezifanya namna nyingi kukufanya wewe atwaati twaa. Anaelewa maneno mengine, wala mjua anna lil auradi atharan kathira, zina nyiradi athari nyingi. Wala mjua anna lil auradi, kwamba zina nyiradi atharan kathira, athari nyingi Fi tanwiri lkalbi wa dhibiti ljawarihi, katika kuunawirisha moyo na kudhibiti viungo. Fi tanwiri lkalbi, katika kuunawirisha moyo, wa dhibiti ljawarihi, na kuvidhibiti viungo. Walakin la yadhharu, lakin hayatadhihiri hayo, hutayahona hayo. Maelewa vizuri mpaka ufanyeje? Sikiza huko mbele. Wa utaakadu, kuna kokotezwa sawa. Wa utaakad, na la yadhhar wa yataakad, hatadhihiri wala hatokokotezeka, illa inda almuwadhabati wa tikirari, zamani za kudumu. Umeelewa vizuri, wa tikirari na kukariri. Sawa. Walakin la yadhhar, lakin hatadhihiri hayo, wayataakad, yakathibiti yakakokotezeka, illa inda almuwadhabati, ila zamani za kudumu, watikirari na kurudia rudia, kuyakariri kila saa. Wa fili kulli ma warada minha, na kutenda kila ambacho warada kimekuja minha katikavyo, fi waktin, katika wakati maalumu, yahusuhu, anaohusu mwanadamu. Sawa. Failam taskun, tunaendelea hapo, umeeleka ibara hiyo. Failam taskun, utakapo, failam takun, itakapokuwa, failam takun, pindi itakapokuwa haikuwa, failam takun, pindi itakapokuwa haikuwa, mimman, wewe ni miongoni mwa ambao, yastari kujamia saati lailihi wa naharihi, anamaliza vitambo vyote vya mchana wake na usiku wake. Umeelewa vizuri? Biwadhaifi lkhairati, kwa kazi, kwa nyiradi za kheri. Faj'alaka auradan, basi jitengeneze wewe uradi, jijalie wewe kwa una uradi mmoja, tuwadhibu alaiha, utakaodumisha uradi huo, fi aukati makhsusa, katika wakati maalum, japo uradi mmoja tu. Faila mtakun, endapo haukuwa wewe, mima ni miongoni mwa ambao yastariku, wanaumaliza jamia, wanamaliza muda wote, saati jamia saati, vitambo vyote, dailihi vya mchana wake, wanaharihi, wanaomaliza biwadhaifi lkhairati, kwa ibada nyiradi za kheri. Faj'al laka aurada, jijalie wewe nyiradi zako fulani hizo, tuwadhibu alaiha, utadumu juu ya hizo tu, fi aukati mahsusa, katika wakati maalum, japo mswalie Mtume kila saa 5 basi mara moja tu. Watakdhiaha, na utaumaliza au utautekeleza, mahma fatatika, muda wowote utakapokufutu. Utaulipa basi. Watakdhiaha, na utakuja ulipa uradi endapo utautenda, mahma fatatika, wakati wowote utakapofutwa. Unafanya hivyo kwa sababu gani? Litaatada nafsa, ili uizoeshe nafsi, almuhafadha, kudumu alaiha, juu ya uradi huo. Watakdhiaha, na utaulipa uradi huo, mahama fatatika, muda wowote endapo utaukosa. Unafanya hivyo litaatada nafsa, ili uizoeshe nafsi yako, almuhafadhata alaiha, kudumu juu ya uradi huo. Wamata aisaita minka nafsu, wamata aisat ina, nini ifanye ndo nini hiyo fili yake ya sekna kwa nafsi ndo nini fail. Wamata aisati minka nafsun, na muda wote itakapokata tamaa nafsi, annaka la tasma, kwamba we usisamee, bitariki auradika, kwa kuacha waradi wako. Asema wa annaka wa mata aisati minka nafsu, na muda wowote itakapokimwa, itakapokata tamaa nafsi kutoka kwako wewe, annaka, kwamba wewe la tasmau bitariki, umeelewa, hauwezi kusamee kuacha uradi wako, hata tutayarika, mpaka uupate uutende, bilqadha, kwa kuulipa. Matafatati, muda wote utakaofutu, badarati, Nafsi yako inafanya haraka ila fiiliha, kuutenda uradi ule, fi aukatiha, katika wakati wake. Nitairudia, wa mata aisat minka nafsu, maana nafsi ni la amaratu bisui, sawa. Sasa itakapokuwa nafsi imekata tamaa kwamba huu jamaa akikosa uradi wake aulipa, ndo maana yake, umeelewa? Wa mata aisat minka nafsu, na muda wote itakapokata tamaa nafsi kwako wewe, annaka, kwamba wewe tabia yako la tasma, husamei, huwachi, bitarki auradika, kuwacha uradi wako, hata tudarika, mpaka waulipa, umeelewa vizuri, waupata, bilkawe, kwa kuulipa, matafatat, muda wote utakapoputu, baadarat, nafsi yako wafanya haraka, ila fiiliha fi aukati, kuutenda katika wakati wake. Hapo sio mchezo eh? Wakad kala Saidu Sheikh Abdurrahman, amesema Asayid Asheikh Abdurrahman Asagaf radhiallahu anhu, man lam yakun lahu wirdu, melo mzuri, yule ambaye hana yeye uradi, melo mzuri, fahuwa kirdu, basi yeye ni nyani. Mwanaelewa? Lakini ikuwa nikisema mwanicheka zamani, sasa sikilizeni maneno. Wakad kala Saidu Sheikh Abdurrahman Sagaf radhiallahu anhu, man lam yakun lahu wirdu, yule ambaye hana uradi, umeelewa vizuri, basi fahuwa kirdu, yeye ni nyani, hana maana, ni ile nyani kokoo kule porini. Ye wakala baadhi al-arifin, wamesema baadhi ya wanazuoni wenye kumjua Mungu, alwaridatu, umeelewa vizuri, nyiradi hizi min haithi al-auradi, ni kutokana na nini? Na matakwa. Faman lakum lahu wirdu, ambaye hana uradi, fi dhahirihi, katika dhahiri yake, umeelewa, lam yakun lahu waridun fi sarairihi, hatokuwa ana lenye kuja lenye kupatikana, fi sarairihi, katika moyo wake, hata siku moja. Kila utakaolitamani halitakuja kama una uradi, maana nyiradi ndio zinazoleta mambo. Mwanaelewa? Lakini nitarudia, inawezekana Maulidi hajanielewa. Umeelewa? Wakala baadhi al-arifin, wamesema baadhi ya wanazuoni wanaomjua Mungu, alwaridatu, hizi waridatu njamu wirdi, nyiradi hizi, min hauthil auradi, zinatokana na sifa au upande wa nini, wa auradi, yenye kuja. Au uweze kusema alwaridatu, hao yanayopatikana, yanayokuja, min haithil auradi, yanapatikana kutokana na nyiradi. Auradi ndio jamu wirdi, sawa. Famalakum ya lahu wirdu, ambaye hana uradi, fi dhahiri, katika dhahiri yake, lam yakun lahu waridu, hana lenye kuja, fi sarairihi, katika moyo wake au mambo yake asiri. Manaelewa? Na ndio maana kuna arifin na kuna waridin, wale wanaomtaka Mungu, wanaoelekea kwenda kwa wetu waridin. Umeelewa? Ndio asema nini alwaridatu, hayo waridatu, hayo yanayokuja, hayo matakwa ya Mungu unaopata mawali, min haithul aurad, yanatokana na nini? Na sifa za nyiradi, kwa upande wa nyiradi. Faman lam yakun lahu wirdu, ambaye hana uradi, fi dhahiri, dhahiri yake, lam yakun lahu waridu, hatokuwa na yenye kuja yanayopatikana, fi sarairihi, katika siri zake, katika moyo wake. Mwanaelewa? Lakini kwa ndio maana utakuta salafu swalih wote walikuwa na nyiradi za dhahiri na za batini. Sasa jamani, tujitahidini. Sio lazima umswalie Mtume, upike chakula, ununue tende, hata kama huna, umeelewa? Kaa na wanao.